Harambee! Harambee! Makana! Makana! Jembe mpya! Jembe mpya! Asante.
Mimi kwa majina ni Bernard Ondicho. Najulikana sana kwa mtandao kama Ben Ondicho. Hata ukitembea town ukiuliza hiyo jina inajulikana, lakini mimi watu wengi hawanijui. Nimeshukuru sana mheshimiwa kwa kufika hapa leo. Nimefika hapa nikajuana na kumbe my friends are here. Kefa Makini is here. A good friend of mine, Mwangangi is here. Huyu jamaa tumejuana na yeye juzi, is a very hardliner. Very hardliner guy. He's a very good guy by the way. So mimi yangu nataka kusema hivi mheshimiwa. Tukielekea hapa mbele 2027, race ni mbili na tunataka tuambie wananchi ya kwamba race zitakuwa mbili. Kuna wale wenye wanataka kuretain na kuna wale wanataka change. Na ukiuliza kila mtu kwa ground, kitu inaitwa change, kila mtu anataka change because tumeona uongozi wenye uko. Si ati umeenda miaka 5 ndio tuseme wacha tumpee ingine 5 tuone. Tumempatia hii ni mara ya tatu. So mimi nashindwa ni criteria gani atakuja nayo, akuja kutuambia hii aina anataka atufanyie nini yenye hajafanya kwa hizi tatu. Yangu ni kusema mheshimiwa, tumekusikia kwa ground, ulikuja na slogan mzuri sana ambayo unajiita jembe mpya. Sijui jembe ni kama imepalilia Nakuru Town West, imeleta shida, imegwaragwara watu wengine. So ukipita kila kona unasikia kila mtu anakuuliza jembe mpya. Na mimi naona ikiendelea hivi hata jina Makana itakuja kupotea.
Wanamuita
Jina hiyo jina inaitwa Makana itakuja kufika mahali ipotee. So as far as mahali tumefika saa hii, sisi ile kitu yenye tunataka Nakuru Town West ni change. Tuko na sababu mingi sana tunataka change. Tumekuwa na kiongozi ambaye alipewa Nakuru Town West ikiwa ni constituency mpya, ni kama imekatwa kutoka Nakuru Town. Huyu kiongozi hatujawahi muona akiongea parliament, hatujawahi ona amepeleka any bill parliament. So tuko na haja sana, haja kubwa yenye tuko nayo, tunataka change. Vitu ni mingi, wananchi watakwambia, najua umeshaambiwa mambo mingi, umeshaambiwa hii, umeambiwa ile. So vitu ni mingi yenye wananchi wa Nakuru Town West wanataka kuona kwa uongozi. Uongozi ambaye wako unataka kukuza na kuona wewe ni kijana ambaye ulianza kama venye mwenzangu amesema ni project. Sasa tumeanza kuona project ikiwa the reality, ikiwa the seriousness ya kuface the incumbent. Mimi tumekuja na marafiki zangu, hawa ni watu tunajuana nao, wengine umaiongea nao kwa simu, hujawahi waona. Wengi mimi natembea kwa ground, ambaye naweza sema kama huyu mama ambaye umemsikia Violent. Violent tumaiongea naye, niliongea naye kwa simu. But alisahau kukuambia kitu moja, karibu Mungu amchukue. Alienda akachimba shimo kwake hapo nje. Wakati alichimba shimo ambaye alikuwa anataka kuweka tangi ya maji, akaenda kujifanya mtu ya mkono, akaanguka kwa hiyo tangi. Alizimia, hata mimi kwenda kumuona nilikuta ni kama ameenda marehemu, lakini Mungu ni mkuu, alimwezesha akampea uhai ako. So ile kitu yenye naweza sema mheshimiwa, watu wenye tumekuja nao hapa, we are serious for the change. We want a change in Nakuru Town West. And we want the seriousness we are seeing from you to continue. Siasa ni ngumu. Siasa sio mchezo rahisi. Siasa ni kitu yenye inataka ujifunze. Tumeona wengi wamekuja wamepotea. So ile kitu yenye mimi naweza kukuomba mheshimiwa, kwa sababu siasa ni ngumu, jaribu kujikaza. Hiyo uendelee kuweka hiyo roho yenye uko nayo saa hii. Because the more venye umeenda hivi, watu wanataka kukuona ukienda hivi. The more watu wakikuona umepotea kutoka kwa hii platform ya siasa, and the most of the Nakuru Town West watu wanakuangalia. Wanataka kuona jembe mpya inaenda wapi. So each and every day watu wakidiscuss mahali unakuta watu wawili watatu wanaongea kuhusu jembe mpya. Because watu tunaongea ile kitu yenye tunaona. Hatutaki tuongee ile kitu yenye hatujaona. Na venye mimi naona siasa ya from 2022, siasa ni kama inaenda ina change. Venye siasa yenye tulikuwa tunafanya kutoka kitambo. Kuna ile siasa tulikuwa tunafanya kitambo, ati mtu anakuja dakika ya mwisho anapewa kiti anachukua. Tumeona hiyo shida kwa sababu mtu anakuja dakika ya mwisho anatuonyesha venye anatuonyesha ako na pesa nini nini, tunamchagua, anaenda kurudisha zile pesa zetu.
So sisi tunataka tuone kiongozi ambaye tunatembea na yeye, ametembea kwa hii matope, ametembea na hii shida zote. Tukifika hapo mbele tukimchagua, hata kama hata tuangalia, atakumbuka zile vitu yenye aliona kwa ground. Na kitu yenye tunataka uongozi wako kuwe different na uongozi wenye uko. Sisi hatutaki vita. Sisi ya uongozi sio si ati tukikuja kama for example leo tuko kwa Mheshimiwa Makana, ati sasa sisi ni wadui wa mtu fulani. We are
Sorry to say, na mimi nilikuwa nakufa na mtu mwingine, nikaona mwenye unakufa hata hayuko, mwenye anakufa hata hakui. Sasa huyu huwezi kufa na yeye. Kuna watu wenye akisema, yani hata before Trump apigwe, kuna mama mwenye aliruka kwake akasema ikikuja ya pili imshike, si yeye, isimshike Trump. Those kind of securities, just do your consultation, have friends who guides you, because you are now going to hold a very serious position in this country. Na hao ndio timu yenye itakuwa inaonekana mpaka wakati tutamaliza hii safari. Safari ni mrefu. Hapa tuko na ups and downs, barabara ikaange straight, kuna milima na mabonde, but tutafika.
Jina ni Elaine Naseo. Elaine, mheshimiwa, mimi ni Mluhya. Nimefurahia kuona tuko na Wakalenjin. Nimefurahia kuona Wakisii wenzako wanakusupport. Sasa kwa nini sisi tusikusupport? You see, when you find a leader ambaye anasapotiwa na watu wake peke yake, hapo utaacha question mark. Utasema huyu si akipata kiti ataenda kwa Wakisii. Lakini nafurahia kwamba Kibet can stand up and say nitakupea my full support. Ndiye asimame aseme hivyo, kuna kitu ameona. Unajua, apart from mimi kuambiwa twende tukasupport Mheshimiwa Makana, which I was told by Mr. Ben. Nilikaa nikamwambia tell me about Mr. Makana, kwa sababu sisi siku hizi voters wamekuwa werevu, hawajakuwa kama ng'ombe ati wanapelekwa huku wanaenda. Lazima ujue kwa nini na support Makana. Akaniongelesha na akaniambia, I forgot to introduce myself. I am a blogger, the only female blogger in Nakuru. I'm proud of that. Hakuna mwingine kama mimi. I am also an activist and a human rights defender. Kwa hivyo when it comes to social media, I am vast. I'm almost everywhere and I have served there. So ukiona nimekuja hapa na nimekuja kukupatia support, mheshimiwa, umefika. And we are going to support you. Among things
Maneno mbele iko sawa. Kuna wakati tulikaa tukaongea moja mbili na Dennis na Obicho, but today niko convinced leo ni ile siku, kwa sababu ingawa ametembea na the gentleman na hawa wamama na vijana wengine, hiyo ni kumaanisha we have made a decision. Ni kweli? Na for the last 15 years, 12 years ambayo inaenda 15 years, umesikiza kila mmoja wetu akisema kuna shida ya Nakuru Town West na time is now. Ingawa sio sasa, ni sasa hivi, sasa hivi. So tushikane mikono kwa kila jambo. Nasikia dada yangu pale akisema, kwa nini mtoto wangu amalize shule naenda akafuta bangi? Hakuna technical institution for the last 15 years. Kwa nini? Si kuna resources za kutosha? Just the other day, Salasya 2 years amejenga KMTC. 15 years kuna mtu anafanya tu zero. Let we focus for the change we need. Na change fikiria inakuja kwa njia ya the gentleman anaitwa Jembe Mpya Robinas. Tukimshikilia, nafikiria siku moja hatutasema tulifanya uamuzi hatuelewi. Ulikuwa umetoka, nilikuwa nimeaddress maneno yako Ben. The time nimeona today umerudi na my learned friend Dennis na hii timu yote, mi nimefurahia. Nimesema leo ndio tumekuja kufanya ile decision tulisema ule wakati.
Ingawa umekuja na hii team, situkaze nati. Wewe najua the best you can do. That's why unaona wakati haukuwa hapa nilikuwa natamani ni kuaddress ukiwa na the other gentleman. So tushikane na at the end of the day mtapata tumefanya mema kabisa. Thank you.
So mheshimiwa, tumekuja leo tuambie umepanga aje mzuri na tutakuwa kwa hiyo group. Watu vile nikiangalia watu hapa macho vile wanakaa, they are all set. Unanipata? So tungewaambia tu hii mambo tunapofanya siasa. Sasa I'm sure leo kutoka hapa mambo mengi itakuwa. You, I think Ben, you understand those, eh? Utaambiwa team A to team B. As a good voter, a good voter, you need to listen to each and every incoming leaders. Good wrong. Siwezi kaa upande wa Mwangangi nimeacha, no, I have to listen Makana on the time. Bado mwingine ndio tukienda mbele tujue what to do, what to do.